Siamini kwamba wao wanaweza kukaa misikitini au makanisani kutuombea sisi dua tuweze kufanya vizuri.
Ni vita yenu wenyewe hiyo.
Kwa hiyo hii vita mwaka huu tunaiweza.
Na mtapambana.
Hii vita inaongozwa na jemedari Mohamed Dewji almaarufu Mo, mwenyekiti wa bodi wa klabu ya Simba.
Juzi
Lakini kinachonipa faraja zaidi, ukimwachia jemedari, nyuma yake kuna amiri jeshi mzee wetu Azim Dewji, mnamuona sasa hivi ilipo yupo. Lengo, nia na madhumuni kuona mipango ya Simba inafanyaje? Lakini yote unapozungumza haya, Waswahili wanasema usimsifie anayekimbia tu, lakini msifie. Tuna Madam CEO, Madam Zubeda CEO, mwanamama ambaye niwape siri moja, niwape siri, ndio mtendaji wa kwanza tunamtaarifu aje kufanya kazi na Simba Sports akiwa Marekani.
Ha? Kumbe alikuwa nje.
Akiwa Marekani.
Ha?
Kwa hiyo sisi tulimwambia Zubeda, rudi, njoo tusaidie Simba Sports. Njoo tufanyie kazi. Lengo letu kuiona Simba anakwenda kucheza fainali, akasema sio fainali, mizali imekabidhi Simba, Simba anakwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Wewe ukikaa na roho mbaya yako kaa tu. Wewe ukiwa na chuki zako baki na chuki. Lakini ukubwa wa Simba na ubora wa Simba hatuna sababu kukulazimisha wewe uliokuwa Kimbagala Kimbangulile ujue. Mizali watu wako Tunisia, watu wako Libya, watu wako nani huko Misri, watu wako wanajua ubora wa Simba. Wewe uko Kimbangulile mwana mtoto na roho yako mbaya ukiangalia, wacha endelee tu.
Kisugu, baada ya gemu yao kuisha kwa sare ya 0-0, walionekana watu wakitoa pongezi kubwa sana kwa Simba kwa sababu wanajua kuutumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Mpaka wengine wakawa wanauliza kwani Simba pale kwa Mkapa kaeka nini?
Au unajua kwa hiyo football hata ukiwafuata shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF, anayecheza nyumbani anakuwa na advantage kubwa. Na ndio maana baada ya kugundua wa nyumbani ana advantage kubwa, wakaweka kanuni, wakalipa uzito goli la wapi? La ugenini. Maana yake kwenye mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, kama ufanyi vizuri nyumbani kwako katika uwanja wako wa nyumbani, basi ujue wewe huwezi kufanya vizuri katika hayo mashindano. Na ndio maana leo hii nenda kafanye nani assessment nzuri, 99% wanaoshiriki katika haya mashindano, si umeelewa vizuri, wamefanya vizuri wakiwa nyumbani. Si umeelewa vizuri, wamefanya vizuri wakiwa nyumbani. Kwa hiyo sisi katika uwanja wa Benjamin Mkapa tunaamini ni nyumbani na tunaamini tuna uwezo mkubwa wa kutumia ule uwanja na wachezaji wetu wanajua nini wanahitaji mashabiki, na ndio maana wanakwenda kupambana ili kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo mazuri.
Bwana hapa Ally Kamwe lisali moja lililopita kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti kwamba Yanga imekuwa klabu pekee Afrika Mashariki na klabu namba 1 kwenye viwango 10 vya klabu bora barani Afrika.
Aniyetambua ubora nani wa soka katika bara la Afrika? Huyo cha mdomo achenini naye.
Lakini sambamba na hayo hao ambao umesikia Kisugu?
Nasema hivi, Huyu wewe umesoma mwenyewe, sio mimi. Ally Kamwe kaposti. Posti ya kwake, yuko huru kuposti kile ambacho anachofanyaje? Anachokitaka. Ally Kamwe huyu siku 10 zilizopita alikuwa anatangaza ubora wa Simba kwenye nafasi namba 6 kwamba wao wanakwenda kuikata kichaka, wewe namba ngapi? Leo anatangaza ubora, nani kamba mamlaka? Nani mwenye mamlaka kutangaza ubora wa vilabu? Lete posti ya Kafu niwapongeze. Lete ya Kafu, usilete posti ya cha mdomo. Nasikia kabadilishwa jina eh? Jana nisikia Ahmed kuna jina akamwita.
Kuna majina. Eti huyu Ali Makundi, mwingine Ahmed Ali Kasongo. Majina yanapendeza hayo.
Sawa. Sawa. Ali Makundi yupo. Ali Makundi yupo. Football ni mchezo wa wazi. Wewe huwezi leo ukamchukua mtu ana miaka 32, 33. Mtu amecheza Simba miaka 7, timu yake imeshindwa kwenda grupu nani, imekwenda kushindwa kwenda nusu finali, ndio? Wewe unakwenda kumchukua dhamira yako, anaweza kuipeleka nusu finali. Sisi tumekaa na Chama miaka 5. Moja ya sababu ya kuachana naye, malengo yetu ilikuwa nusu finali na kuendelea. Tukiona mchezaji ameshindwa, tunawachukua watu ambao sisi tuna imani nao, wanaweza kutupeleka nusu finali na kufanyaje?
Kisugu, hapo hapo kwa Chama. Wapo mashabiki wa Simba ambao wamegawanyika, wanasema kwamba Clatous Chota Chama atabakia kuwa legend wa Simba Wapo wengine ambao wanasema Chama alijivunjia heshima ya kuwa lejendi wa klabu baada ya kwenda Yanga. Wewe msimamo wako upi?
Mimi naungana na wanasimba wote ambao tunamheshimu Chama na tunamheshimu katika kile ambacho alifanyaje, alichotufanyia. Hakuna mwana Simba anaweza kumdharau Chama wakati Chama iko Simba na ubora wake. Sio umeelewa vizuri?
Sawa.
Lakini maisha ya mwanadamu tofauti na samaki. Maisha ya mwanadamu tofauti na samaki. Samaki ukimwona kila anapokuwa mkubwa, samaki ndo anapozidi kuwa mtamu. Lakini mwanadamu kila anapozidi kukua ndo anazidi kufanyaje? Kushuka. Kwa hiyo mimi binafsi niseme mbele ya kamera zenu, nanyosha mikono, Mwenyezi Mungu ananisikia, na mheshimu sana Chama. Sana.
Na atabaki kuwa legend.
Na atabaki mmoja wa wachezaji waliofanya vizuri. Wewe ukizungumzia Chama kafanya vizuri Simba tunamheshimu. Emmanuel nani Arnold Okwi naye kafanya vizuri. Tutakuwa na legend wangapi Simba? Ila tutaendelea kuwaheshimu wachezaji waliopita Simba.
Ila sio.
Lakini sio huyo tu. Sisi tunamheshimu mpaka Jobe. Jobe anakuwa striker Simba, Fred Funga Funga anakuwa striker Simba mwaka jana. Simba anakwenda kucheza robo finali ya shirikisho barani Afrika. Leo fikira yako mtafute mshabiki wa Yanga muulize. Kuwa na striker Jobe na kuwa na striker Dube anamtaka nani? Kwa sababu Dube kawaongoza kashindwa. Ndio waandishi mnaponioji mimi. Kuweni free, naeleza kitu. Fred Funga Funga. Jobe mwaka jana sio ndo masweka wa Simba? Simba alifika wapi katika mashindano ya klabu bingwa?
Robo final.
Mwaka huu masweka wa Yanga nani?
Dube yupo.
Sio Dube? Sweka wa Yanga nani? Sio Musonda? Kwenye mashindano ya CAF klabu bingwa Yanga wako wapi? Jobe na hawa kwa mujibu wa hizo takwimu nani yuko bora?
Kisugu, wapo ambao wanasema kwamba Simba anabebwa kwenye hatua za
Kasema Dominic Salamba bwana, wewe usizungushe maneno huko sababu kaka yako unaogopa.
Ndugu yako yule, Jirani yako.
Kasema Yanga. Mimi sikuona ajabu maneno hayo kuyasikia. Na wala sikuona ajabu maneno hayo kufanyaje? Kusema. Aliyesema ana haki ya kusema kwa sababu ana mapenzi
ya wazi wazi.
Sasa mtu kama ana mapenzi na timu yake, asira shekhe. Na unajua siku zote ukiwa na furaha usipende kusema maneno ukafanyaje? Ukamaliza. Na ukiwa na hasira usipende maneno kuzungumza na ukamaliza. Mimi Salamba namjua. Na nishaiki kusema nanyi waandishi wa habari, nikasema Salamba Yanga. Kibaya zaidi mdogo wangu Salamba, mimi mdogo wangu Salamba ujue.
So mnalingana?
Na Salamba? Awe. Mdogo wangu mimi. Kibaya zaidi akasema kwamba mimi niko kazini. Lakini nimwambie Salamba mimi sio kazini, mimi mwanachama wa Simba Sports. Lakini mimi wanachama wangu ni mkweli, najiweka mzarani mbele za watu, watu wote wanajua kwamba Kisugu Simba. Yeye ana sababu gani asiweke ukweli kwamba mwanachama wa Yanga katoka hadharani? Wewe kuna mwanachama wa Yanga anaweza kumpenda refa juzi wakati MC Haji na Yanga?
Wale wenye mapenalti.
Yupo. Na ndio maana Salamba ile penalti kasikia ghadhabu timu yake haikwenda na
Lakini ile penalti ilikuwa penalti.
Analalamika, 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 analalamika. Mapenzi shekhe, kama unavyoona nundu ya ng'ombe. Kuna mwimba mmoja taarabu anasema pembe la ng'ombe. Salamba asifiche mapenzi yake, ajitokeze tu hadharani, watu wamjue Yanga. Sisi tutashirikiana naye na maisha yataenda.
Ligi ya kwa takwimu ambazo zimetoka sasa hivi na dakika 45 Tan Football wameposti kwenye ukurasa wao wakisema kwamba ligi ya Tanzania imekuwa nafasi ya 4.
Kabla mjamaliza maneno mtafuteni Saidi wa Yanga. Saidi wa Yanga. Mtafuteni.
Wewe sisi tunataka
Mimi nasema hivi, kuna mtu juzi kizuruda katoka hadharani kasema ligi yetu dhaifu. Wewe unaniambia shirikisho la soka, ngoja no, twendeni sasa.
Subiri.
Twendeni sasa.
Twende taratibu.
Twendeni. Hizo takwimu aliyeposti Tan Football, maana yake unazungumzia chama cha soka Tanzania. Kwamba ligi yetu ya ngapi?
Ya 4.
Aliyeposti Ally Kamwe kaposti ya nani?
Hiyo hiyo ambayo wametoa hiyo shirika.
Shirika gani?
La IHSF sijui.
Hapo kuna vitu viwili msichanganye. Tan Football mnaijua?
Ngoja, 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 ngoja.
Tan Football wameliposti kutoka.
Tanzania Football Federation.
Ngoja basi sikiliza, twendeni taratibu. Tan Football mnaijua? Tanzania Football Federation.
Federation. TF.
Maana yake TFF ndio wamesema kwamba sasa hivi sasa Tanzania ni ya 4.
Yani.
Nisikilize Kisugu, hizo takwimu alizoposti Tan Football na ambazo ameziposti Ally Kamwe zimetolewa katika shirika hilo moja leo asubuhi.
Limetolewa kwenye shirika F, sikiza nikwambie, FHHFS liko Uswizi.
Moja. Takwimu zao.
Na hilo ni shirikisho la kutunza
Tulia basi kwanza, tulia basi kwanza, tulia shehe. Nyinyi mnapokuja kujioni njoni na data. Hilo shirikisho liko Uswizi.
Ndio.
Limepewa mamlaka kwenda kutunza nini? Takwimu.
Takwimu
Lakini halijapewa mamlaka na FIFA kwenda kutaja viwango, kwa sababu mwenye mamlaka ni mwenyewe FIFA kwa dunia na shirikisho kwa wapi? Kwa Afrika. Wewe ukiniuliza mimi kuwa makini wewe. Kwa hiyo kuna muda mwingine
Swali langu nalokuuliza hivi, kwa hiyo hizo Tan Football umezikubali umezikataa? Kwamba Tanzania sasa hivi
kaposti Tan Football, mimi nawaheshimu kwa sababu ni chama chetu cha soka Tanzania.
kwa hiyo basi sasa kumbe Ally Kamwe ilibidi uikubali kwa sababu wametoa watu wao ambao wameposti yao.
Kwa hiyo mimi nikubali kitu ambacho alichokopi. Kwa hiyo mbona kusema Ally Kamwe kakopi?
Wote wawili wamekopi.
No, wewe wakati ulivyosema huyu bwana sauti yake, tulia basi tena taratibu.
Huyo amekuuliza la mtego kwa sababu ulikubali ukataa, umeingia kwenye mtego.
Taratibu, taratibu nafasi yake. Amesema Ally Kamwe ameposti kwenye ukurasa wake.
kwenye ukurasa.
Ukisikia Kisugu ameposti kwenye ukurasa wake linakuwa jambo la nani? La mtu la kwake.
La kwako.
Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba leo tunapokwenda kuzungumzia Tanzania ya 4, inawezekana kwa sababu aliyeposti ana mamlaka yao ya kuposti Tan Football. Sio, umeelewa vizuri? Lakini aliyesema Yanga ya 5 nani kasema? Kasema Yanga ya 5 nani?
Ally Kamwe.
Ally Kamwe. Kauli ya 9 barani Afrika, si ndio?
Ya tisa barani Afrika.
Kasema ya ngapi? Ya 9.
Ya tisa.
Kama yeye kasema ya 9, Simba inakuwa ya ngapi?
Haimo yani hata kwenye 10 bora haimo.
Asante, tumalize mazungumzo. Tumalize mazungumzo.